نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kukusanyika kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatuna budi kufanya hivyo kwa huu wakati tuliokuwa nao sasa. Kila jambo linakuwa na harakati mbalimbali za kuliadhimisha, kulitangaza, kulieneza. Kwa lazima kuwe na mikusanyiko mbalimbali ambayo ni kwa ajili tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwa ajili tu ya dini, si kwa ajili ya jambo jingine. Na kama mikusanyiko yetu hii. Lakini hii mkusanyiko itatupa faida kubwa sana iwapo itakuwa inatupa mabadiliko katika maisha yetu. Tusiwe tunakusanyika tu, tushereheke tu, tuimbe kasida tu, tucheze tu, tukimaliza tupeana sadaka twenda zetu, kiasi kwamba mtu huwezi hata kutafakari kwamba nimepata faida gani kutokana na hadhara ile niliyohudhuria ya Maulidi. Tuliyemkusanyikia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, twataja sifa zake, twataja tarehe ya kuzaliwa kwake, twamswalia. Hiyo ni njia tu ya kufikia kwenye makusudiwa, makusudiwa ambayo ni yale aliyoyaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, hakika mnacho katika mtume wa Mwenyezi Mungu kiigo kilicho kizuri. Nyinyi kina nani? Anasema liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathira, kwa yule anayetaraji kukutana na Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kwa maana nyingine ni yule anayeamini siku ya mwisho, anayeamini kufufuliwa, na kwamba baada ya kufufuliwa kuna kulipwa, kuna kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Ama yule ambaye ataogopa makamu ya Bwana wake, ataogopa kusimama mbele ya Bwana wake, na akaikataza nafsi yake na mapenzi yake, nafsi na mapenzi yake yenyewe, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema akimnukuu Nabii Yusuf alayhi salam, inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha sana maovu. Sasa nafsi siku zote inakuamrisha siko, inakuelekeza kusikofaa, lakini unachotakiwa kufanya ni wewe kuikhalifu nafsi yako, ni wewe kuikataza nafsi yako Yale ambayo inakuelekeza kwenye hayo, hususan yale ambayo hayakubaliani na maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Amepona, amefaulu yule anayeitakasa nafsi yake akaizuia na dhambi, lakini ameruka patupu yule mwenye kuichafua nafsi yake. Na kuichafua nafsi ni kwa namna ile aliyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, muona yule ambaye anaifanya kuwa ndiye Mungu wake mapenzi ya nafsi yake? Kwa sababu Mungu ndiye atiiwaye, mtu anatakiwa amtii Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa mtu anafuata mapenzi ya nafsi yake vile inavyomuelekeza, maanake huyo nafsi yake akaifanya kuwa ndiye Mungu wake, huyo ndiye ambaye wakad khaba man dassaha, ameruka patupu mwenye kuichafua nafsi yake kwa kuyatenda maasi. Ndugu zangu, hakuna kitu kitakachotukumbusha kama kujitazama sisi maisha yetu tunayoishi na namna watu wanavyokufa na namna ambavyo hakuna hata mmoja aliyekufa akaaga kwamba jamani, yeye mimi bwana, kesho nafa, kesho nafa jamani. Sasa mwezi mzima huu itabidi ni swali, kwa sababu karibuni nitakufa. Na kama ambavyo tunajua kwamba kifo hakina makosa, kwamba umetenda makosa fulani ndio wafa. Hakina mzee mtu mzima kwamba lazima ufikishe miaka 80 ndio ufe, wala hakina kijana wala mtoto mdogo, yoyote tu hufa, na ukishakufa hurudi tena. Na kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Anasema toweni vile tulivyowaruzuku kabla ya mmoja wenu kumjia mauti. Yakimjia mauti atasema, ee Bwana wangu, ungeniakhirisha mimi mpaka muda wa karibuni tu, wala usinipe muda mrefu, cheleweshe mpaka muda wa karibuni karibuni tu hapa, nitoe sadaka niwe katika watu wema, maana nitoe sadaka na nitende mema mengine. Angalia namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha watu watoe, na baada ya kuamrisha watu watoe, anaeleza kwamba mtu pale mauti yakimfikia atakachokitamani ni kupewa muda, alafu atoe na atende mema mengine. Maanake ni kwamba Uislamu ni dini ya kutoa. Waislamu wa siku hizi wapenda kupokea kuliko kutoa. Ndio maana akija mtu yoyote akitangaza neema, basi hakutotazama kwamba alingania kwenye nini. Kija mtu hapa bwana, na harakati zangu za kidini, ikiwa agawa shilingi mbili mbili, basi watu wote watakimbilia huko bila kutazama kwamba ehe, huyu anayetulingania huku, huyu anayetupa, kwa nini atupe? Na hii ni dini yetu kwa ajili ya akhera. Mwenyezi Mungu asema tutoe, hasemi tupokee, hasemi tupokee, asema tutoe. Lakini sisi tunapenda kupokea.
Watu wanajiendea mahali pengine hata mtume mwenyewe pia atukanwa, lakini watu huenda kwa ajili ya hela. Wake za mtume sahaba watukanwa, lakini hao wanaotukana sahaba na mke wa wake za mtume wana hela. Wakishalipiwa kodi ya nyumba, akishapewa pesa ya kumlipia mwanawe ada, halas, maneno yamekwisha. Wengine wakiwa na mahari kabisa waoe. Dini ya kupewa hivyo hakuna jamani. Dini ni mahali pa wewe kutoa, sio wewe kupokea. Waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka. Kwanza katika kutamani kwake kote mtu pale roho ikitolewa kwamba apewe muda aishi hapa duniani, kitu cha kwanza anachokitamani ni kutoa, nitoe sadaka wa akuna min salihina, na niwe katika watu wema. Mema ni baada ya kuwa natoa, nishatoa tayari. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hataichelewesha nafsi yoyote ukifika muda wake wa kufa. Utatamani uakhirishwe, lakini hutoakhirishwa, kama anavyosema katika nyingine Mwenyezi Mungu kwamba mtu atasema rabbi rjiuni la'alli a'malu salihan fima taraktu, Bwana wangu nirudishe ili mimi nikatende amali njema katika yale niliyoyawacha. Na ulama wanasema hapa Mwenyezi Mungu ametumia fiili ya jamaa, lakini maana yake ni takriri katika kule kuomba mtu arudishwe. Ile irjiuni maanake irjini, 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 atalirudia rudia ile tamko la kwamba arudishwe ili aje atende amali njema katika yale aliyoyawacha, ikiwepo hiyo ya kutoa. Uzuri wa Uislamu kutoa hakuna tajiri, hata maskini pia atatoa. Kuna shilingi 5,000 na yako 4,000, unaweza toa hata 500, ndio ushatoa hiyo. Hata Qur'ani ikiwataja waumini mwanzo mwanzo wa Qur'ani wataja kutoa, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hiki ni kitabu ambacho hapana shaka ndani yake, ni uongofu kwa wanaomcha Mungu. Wanaomcha Mungu kina nani? Kwanza, alladhina yu'minuna bil ghaib, ndio la kwanza kabisa hiyo. Kwanza wale waumini wanaamini yaliyo ghaibu, wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaamini vitabu kilichopo na vilivyopita, wanaamini mitume waliokuwa na Mtume Muhammad wamemwamini na waliopita, na kama sisi mtume mwenyewe kishapita, lakini tumwamini vivyo, na siku ya mwisho tuiamini. Alladhina yuminuna bil ghaib, wanaamini yaliyojificha. Alafu wayuqimuna salata, na wanasimamisha swala. La tatu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanatoa, hawatoi vyote, wanatoa baadhi. Huo ndio Uislamu sana. Na tujitazame, bali insanu ala nafsihi basira, tuepuke maasi. Hakuna kitu kitakachowaangamiza watu kama maasi, dhambi, kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza ni jambo la kuangamiza. Amali zako bora ziwe chache, lakini uepuke maasi. Lakini kama watenda amali nyingi sana na huku wafanya maasi hata kama ni kidogo, wewe.